Simba tunawapakazia jamani, na sio kama tunajifagilia sisi. CAF wenyewe wametamka juzi wakati wanapanga michuano ya klabu bingwa, wanasema Simba ndani ya misimu minne alikuwa anashiriki klabu bingwa, alikuwa anaanza robo finali, lakini msimu huu unaona ni jinsi gani kwamba toto hili lilikuwa form 4, lakini sasa wamekwenda darasani, wamepembua matoto yote, wameliona toto hili halina akili, kwa wameliporomosha kutoka darasa la kwanza, ndio kutoka pale form 4 wamelishusha sasa mpaka darasa la kwanza. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba siku ya leo nilikuwa nakuja kucheza na mtu ambaye hajulikani hata kwenye viwango vya hata mjumbe wa nyumba kumi, lakini siku ya leo amekuja kukutana na timu ya Yanga ambayo ina beji ya FIFA mpaka sasa hivi. Na hii sio kusema kwamba mimi najifagilia jamani, si muona wenyewe jamani, CAF jinsi wanavyotuposti Yanga. Hebu niambie, umeona sasa wewe Yanga akachukua kombe la Golden Denifu mpaka Putin mwenyewe kombe la Golden Denifu.
Gani? Ngoja kwa taratibu.
Wewe unajua maana Golden Denifu maana yake Kiswahili chake ni madhahabu matupu mle, na ndio maana hebu angalia hata FIFA wenyewe wamesema tangia nchi ya Tanzania au bara la Afrika lote tangia waanze kuchukua makombe vilabu vingine hawajawahi kuona mapokezi kama aliofunga Yanga kuifanya Dar es Salaam kwa New York City. Kwa Putin mwenyewe akanaipongeza Yanga. Kwa sasa unaona ni jinsi gani kwamba CAF wameangalia viwango vya Yanga na viwango vya Simba. Kwa sasa hivi kucheza na Wasimbilisi ni kama kuja kucheza na EF tu. Utofauti ni kwamba ni EF leo changamka. Kwa hiyo wakitaka na sisi tunawaambia wana kawimbo kao kale. Eh bwana, unasikilizaga kale kawimbo ka Simba. Wana kawimbo.
Sogea huku.
Nani?
Mzungu yule.
Mimi naona yule sio mzungu jamani, yule ni Mlangi. Sema amezaliwa Ulangini ndo akaenda kule kwao ndo karudi na kinachomsaidia sasa. Naomba kuanzia sasa hivi kwa heshima na taazima, naomba serikali, kama yule ni mzungu kweli, naomba serikali ikataze vipodozi visiingie nchini, alafu tuone atabaki na ngozi yake. Mlangi yule mzungu atoke wapi baba? Kwenye ile sikukuu ya wakulima mpira utoke wapi? Kwenye ile sikukuu yao ya wakulima mpaka dakika 90. Eh bwana, naomba utafutie klipu au picha ya yule mzungu wao alogusa mpira baba nanunua 100,000 sasa hivi hapa.
Kwa hiyo
Leo wenyewe unaona, leo alikuwa anazunguka tu uwanjani anamshangaa Mayele anavyotetema, akaona ili jitu la wapi ili mara Mayele unaona
alikuwa anafanyaje? Anamshangaa Mayele.
Alikuwa anamshangaa Mayele maana zile last jinsi alivyokuwa anatikisika alikuwa anashangaa tu, bwana ile jamaa hatari. Alafu sasa ile mitetemeko bado alivyomfanyia ki mzungu mwenyewe nikaona sema na mimi sijui niende Yanga sijui Yanga natamani kuja Yanga. Yaani kule limebugi Yanga la rafiki yangu. Sasa angalia sasa huyo huyo, maana siku leo tulikuwa tusemi go, tulikuwa tunasema yule yule aloanza msimu uliopita kuwatusua Simbilisi na msimu huu kawatusua tena. Safari hii hatukutaka kuwapiga nyingi. Unaona jinsi gani kwamba msimu huu Mayele katetema mara ngapi? Katetema mara mbili. Sasa kama hataki akate rufaa turudiane tena. Tena iwe alfajiri, mchana, iwe mvua, masika, niko tayari. Na yule mzungu wao naomba niletee wawili. Na kwa sio mwindi, yule pale ni nani yule? Mlangi. Wewe subiri vipodozi vikata. Baba anapauka yule.
Diallo anamwambia
Sisi mabingwa wa Golden Denifu ambao tumepongezwa mpaka na FIFA mpaka na Putin. Unaona bana. Sasa tunatoka hapa tunakwenda kumgaragaza yule mshikapingu yule. Baada ya hapo uwanja ule ule nakwenda kumuuliza yule sabuni aliyofanya tufunge goli tatu siku ile, ulikuwa ni uchawi wa Tanga au ilikuwa ni ziara? Kwa nakwenda kumgaragaza na ile toto la Simbilisi lile. Nikirudi nakuja kumwaga Mazamkola hapa. Baada ya hapo nakwenda kupaa pipa mimi, nakwenda kupeleka moto huu wapi? Huko CAF. Baba, unasikia watu washaanza kutetemeka huko. Ni jinsi gani nitakavyowapelekea mpira kifulufumbi. Baba, lazima nirudi na kombe kule. Hata CAF wenyewe ashasema, jamani Yanga, ili kombe sasa hivi tunataka tuwape mkae nalo kabisa, maana huko kwenye klabu bingwa hatuoni. Nalifumua Lizahala. Baada ya hapo nakuja nacheza sijui na hawa walocheza ambao na Simbilisi wamekuja kutupigia kelele hivi. Mimi siku ile kwenye wiki ya mwananchi nimecheza na bingwa wa Uganda. Yeye amekuja kuwafurahisha mashabiki, analeta waimba kwaya timu ya kanisa ile.
Haya bana.
Bwana, poa poa.
It's not a game, it's a rich thing.